Bwana Philip.
Ehe.
Upo?
Aise, niko fresh. Vipi, hujapotea?
Ah, sijapotea.
Eh?
Sasa hizi?
Shemeji yako huyo.
Ah, shemu. Sasa Bwana Philip njoo mara moja.
Ehe. Ah, nini tena?
Njoo tumalizane na boda boda hapa.
Ah, boda boda.
Eh.
Basi nenda afu unakuja tu karibia ndani.
Dakika moja tu. 1 minute. Ah, kuja.
Ah, wewe namba 1000 pale.
Dakika moja tu.
Kijacho anafanya watu kugombana, watu kuumizana na heshima kushushiana.
Unaweza ukapenda kwa moyo wako wote, lakini thamani ya pendo lako ikachinjwa na asiyejua thamani ya pendo lako. Maumivu ya mapenzi humalizwa na penzi, furaha ya penzi utakaswa na penzi, lakini pindi ingiapo dosari kwenye penzi, kila kitu huona kama kaburi la moto. Moto.
Kijacho anafanya watu kugombana.
Ah, sasa boda boda yuko wapi? Mbona sikuelewi mzee?
Boda boda gani? Baba, mimi nakutosha hapa nje nikuulize. Ule ni nani hapa?
Mke wangu nani tena unauliza nini? Mbona nakushangaa? Wewe yule ndio wife material na umekuja muda mwafaka vizuri kabisa. Ametulia pale. Kwa hiyo inatakiwa tumpige maneno mpaka azimie, yani asizi kabisa. Tunampeleka hospitali na najifungua moja kwa moja.
Nani mnange maneno? Mimi?
Wewe sasa nani sisi tumekubaliana vipi? Unataka kunibadilikia tena?
Moto.
Umefanya nini? Umewaka?
Hii unafungua friji alafu unakuta moto umeshawasha kwenye friji.
Umeuona wapi? Acha unafiki na wewe mtu.
Ndio mke wako.
Sasa nani sasa?
Umeoa simba.
Kwani na mapembe pale umemuona lakini?
Kuna siku amesha kunichamba. Kuna siku moja nilikuwa sio mbali na hapa, nilikuwa namtafuta mzee mmoja anatengeneza hapa mvinyo ya kiasili.
Baba John.
Muuliza tu location. Baba nilichambwa kama nini?
Umeanza kuogopa na wewe, acha uoga. Wewe usema kidume wa mbegu wewe. Mwanaume wa shoka kabisa umetoka Kongo. Na unataka Mukimba anapozaliwa anaitwa Trezo. Sasa unataka ubadilike tena mazingira au?
Kitu aliyenifanyia. Dada samani, nilitaka nikuulize kidogo. Mnaishi hapa?
Kwa hiyo wewe umekuwa ni mtu wa sensa ya watu na makazi, si ndio? Yaani mpaka unatoka unakuja kuniuliza mimi naishi wapi? Naishi hapa ndio.
Ila mimi ni mgeni eh? Alafu nimepotea kidogo. Kuna mzee John, wanamuita mzee John Mvinyo. Anatengeneza mvinyo za kiasili, sijue ni huku nimetoka au ni mbele huku nimeenda.
Hivi wewe ni mpumbavu eh?
Nini?
Tena kwanza ushukuru Mungu umenisimamisha hapa nimesimama.
Samahani sana.
Eh?
Samahani kama unakosa. Sasa mimi ninakuuliza tu ile location ndio ina.
Kwa hiyo umeniona mimi ni Google Map hapa? Eh? Au nimekaa hapa nimekaa na kusubiri wewe kwamba uniulize njia ziko wapi za kwenda wapi? Pumbavu, sijui kwa baba John kwa baba si uwashe simu ufungue data hapo uangalie. Eh, mpunyamaza wewe afu bado unaniuliza tu.
Kwa
Hivi una akili wewe? Yaani umekaa unanichefua Mungu wangu, yani mwanangu anachefukwa huku yani kwa ajili yako wewe mpumbavu unainuka nuka pombo usizoeleweka. Muone kwanza alivyo mrefu kama mkojo wa asubuhi. Yaani unajua ueleweki wewe. Kwa hapo unajiona mwenyewe umeenda na fashion. Kwanza unanuka ueleweki. Hebu sogea
Jamani. Hivi kuuliza sio ujinga. Mimi namchafua mwanako sijamuona. Wewe una mwanako wa majini au watu wengine? Ah, nimeogopa.
Huyu wife material ulikutana.
Mke wako huyu.
Mke wangu mama Kijacho. Hapana. Mke wangu hawezi kufanya hivyo bwana, na wewe unaanza tu kuleta hofu.
Huyu anajua kutukana.
Anajua kutukana eh?
Kutukana? Anajua kutukana.
Kumbe nilivyokuambia kwamba mimi nasumbuliwa na tukanwa, wewe ulikuwa uelewi, si ndio maana yake? Umeona wewe mwenyewe kwa macho yako. Kama alikuchamba wewe, sasa ndipo upate picha nilivyokuwa nakuelekeza kwamba mke wangu ni kiboko anatesa. Yaani mama kija yule inatakiwa ni delete mimba nifyeke yote. Sasa kama alikuchamba na ukaona, haitaki kupata hofu, ndio muda mwafaka tukamkandamize maneno.
Sasa kuna dharura moja inatokea, inabidi nikamaliza, alafu mimi nitakuja baadaye.
Wewe sio utakuja baadaye wakati umeshafika.
Nimeshafika sasa, kuna message moja inaingia hapa.
Na haja, unasikia Trezo Mukimba, jina la mwanangu kipenzi.
Hivi mimba ni miezi mingapi?
Hii mimba? Kwa nini nilikwambiaje?
Usiniambie kama ni miezi mitatu.
Nilikuwa nimevurugika, yani nimevurugwa. Hii mimba sio miezi mitatu, ni miezi 6. Twende.
Wewe usubiri. Sasa ulifanyaje mpaka mimba ingie?
Sikize nikwambie kitu kimoja.
Bisali moja nakuja.
Hapana, hapana, njoo.
Nakuja.
Trezo. Undugu unaisha kabisa, yani tunakatana kabisa kuanzia leo. Kongo siji na wewe usije Tanzania. Kumbe muoga mnafiki wewe. Trezo Mukimba, mtoto wako atapewa jina langu. Wewe hawezi kupewa majina hayo. Mtu mwenyewe sio simba, sio yaani sio jasiri, sio wewe nipate mke wangu mwenyewe nitamaliza naye.
Kijacho anafanya watu kugombana, watu kuumizana na heshima kushushiana. Kijacho anafanya wengine kutengana na wengine kuungana, pia wengine kuana.
Hivi kwa jinsi unavyojitizama wewe, una hadhi ya kuzaa na mimi? Una hadhi ya kuitwa baba wa mtoto wangu mimi wewe? Afu pili, mimi sihitaji kuitwa mama kwa sasa hivi.
Yaani mimi ni mwanaume ambaye nasubiria siku zifike niitwe baba. Afu leo unakuja kuniambia sijui nini hivi. Mimi hivyo ni vya kwako. Yaani hivyo ni vya kwako. Nachokijua tu kijacho wangu yupo na ni mzima, ni wa afya.
Kwa hiyo minyoosho niliyompa kakako asubuhi haijamtosha, kaamua kutume wewe. Hajanituma, nimekuja mwenyewe kwa miguu yangu. Unaona nimefuatana naye mimi? Wewe sikiliza, sina kingine nilichokifuata hapa, nimekuja kuchukua mtoto. Na kama unamwona kakaangu amepoa yuko kama zoba zoba, usizani ndo mimi. Huo moto mwingine.
Nishakwambia mimba sina. Na hapa kuhusu mimba utasubiria sana. Kama unavyoliona, tumbo langu liko jeupe flat. Sihitaji kuwa na manyama uzembe na vitambi sasa hivi kisa kubeba beba mimba za watu wasiojiweza wala kujulikana.
Kwanza kaka, mbona kuwa na maneno mengi kuliko mimi? Sikiliza nikwambie. Nasubiria miezi 9 tu nije kumpokea mwanangu. Na hayo maneno ya kuniambia kwamba hayupo, hizo ni hadithi za zamani tu. Na nikwambie tu, mimi ndo mwenyewe kibangule, handsome boy wa dunia. Yaani kiufupi umeafyata.
Wewe mwenda wazimu wewe. Unajua jinsi gani ninavyokuchukia na familia. Hivi kwani nimekuleta mimi hapa?
Hujanijua nakwambia kipindi nazaliwa mimi tu dunia inatetemeka, nitatetemeshwa na wewe mbwa. Sikiliza nikwambie wewe. Muangalie kwanza sura imekosa mpangilio kama hati ya mtoto wa darasa la kwanza. Huna hata aibu. Huna haya hata vibao huna.
Basi kama unaona rahisi kuzaa, si nawe bebe mimba uzae. Si bebe mimba uzae na wewe.
Oh jamani. Ai jamani. Jamani naumia.
Ila kwenye hii dunia kuna watu waovyo sana. Kila mmoja anang'ang'ania eti mimi nina kijacho wao. Kijacho weche na hao niwe na kijacho wao. Kwa malezi gani na vigezo gani mpaka niwazalie? Yaani Mungu ameninusuru kabisa na balaa lao. Ila sasa kila upande ni majanga. Sasa wifi naye atatutesa mpaka lini? Nikisema niondoke hawataki. Ila ngoja nitawafanya kitu. Subiri wakioni cha mtema kuni.
Kijacho anafanya watu kugombana, watu kuumizana na heshima kushushiana. Kijacho anafanya wengine kutengana, wengine kuungana, pia wengine kuuana. Kijacho pale anapotolewa, kijacho inaumiza kwa yule anayemhitaji.
Mwingine anamuona kama mzigo, lakini kwa mwingine ni wa thamani. Ito inakuwa vita baina yao, ili mradi Kijacho awe duniani, visa mikasa shuruba tafrani hadharani vimetaradadi. Mama Kijacho wewe, mbona unatutesa? Mama Kijacho wewe, mbona visa vimezidi? Wakati wote kumsingizia Kijacho, wakati wendo kusudi. Kila unachotaka unakomoa, ngine unabomoa, mpaka najua Kijacho kuwepo, tunatamani asingekuwepo. Ni kweli tulitamani Kijacho, lakini sio kwa heka heka hizi. Mama Kijacho wewe, mbona unatutesa? Mama Kijacho wewe, mbona visa vimezidi?